SHIPO kwa ushirikiano na wananchi wa mtaa wa Posta Kati na mtaa wa Sido kwa ufadhili wa AUWARA.
Mradi wetu huu wa maji tumewashukuru sana SHIPO, nimewashukuru wananchi. Tunataka tukakabidhiane.
SHIPO tunawashukuru sana na wananchi tunawashukuru sana. Kilichofanyika na SHIPO ni jambo la kizalendo, kwamba waliona chanzo hiki kinakoelekea ni kupotea, lakini ni chanzo muhimu sana kwa wananchi wa mtaa wa Posta na Sido. Ninachowaomba wananchi, tuone umuhimu wa kwenda kukitunza.
Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Na leo hii bado tupo katika mkoa wa Njombe na tupo katika shirika moja ambalo ni shirika kongwe sana kwa hapa Njombe ambalo limekuwa likisaidia jamii kwa ku implement miradi mbalimbali ambayo imeleta manufaa sana katika jamii. Na sio kuimplement miradi tu, pia kuwawezesha taasisi mbalimbali binafsi na za serikali. Ya, na leo tupo na moja ya mratibu wa miradi ya kwenye shirika hili. Tunataka tufahamu, tuijue SHIPO kiundani, maana yake iko barabarani kabisa na watu wengi wanapita lakini hawafahamu ni nini na matokeo yake chanya ambayo wanaleta katika jamii. Natamani tuifahamu. Kwanza karibu sana katika EM Online TV. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe majina yako na ikitupendeza tuelezee kwa kifupi sana kuhusiana na SHIPO.
Mimi naitwa Ibrahim Gambaseni. Mimi ni mratibu wa miradi hapa shirika la SHIPO. Na SHIPO ni kifupi cha Southern Highlands Participatory Organization. Maana yake lilisajiliwa kufanya kazi Tanzania nzima, lakini limejikita, makao yake makuu yako hapa Njombe mjini, na kwa sababu Njombe mjini iko nyanda za juu kusini, ndio maana ikaitwa Southern Highlands. Lakini tunafanya kazi Tanzania nzima, miradi yetu inaenda nchi nzima. Kwa hiyo imeanza kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 10 na uzoefu wa zaidi ya miaka 10, na miradi iko ya sekta tofauti tofauti. Kuna sekta ya afya, sekta ya elimu, maji, mazingira, masuala ya teknolojia. Na kwenye teknolojia tunaziita smart technologies, kwa maana ya teknolojia ambazo ni rahisi, nafuu, ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa mazingira ambayo tupo nayo. Kwa hiyo tunaendelea na miradi ya aina hiyo, na sasa hivi tumeingia kwenye masuala ya kulinda haki za watoto, lakini hasa hasa sasa hizi tuko kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu ndio janga kubwa ambalo tupo nalo. Lakini tunaendelea pia na miradi mingine ya elimu mikubwa tu ambayo tunaiendelea nayo. Kwa kifupi, SHIPO ina uzoefu wa kutosha kwenye maeneo hayo yote.
Sawa. Moja ya historia niliyowahi kuja kuisikia kwamba moja ya mashirika kongwe kwa mkoa wa Njombe ni SHIPO. Unaweza ukatuelezea labda background kidogo, ni muda gani imekuwa ikioperate na imeweza kusaidia kwa level gani katika jamii?
Sawa. Ni kweli ni shirika kongwe kwa sababu lina zaidi ya miaka 10. Hapa tunaongea mwaka 2024, lakini toka 2011 huko shirika lilikuwepo na limekuwa likifanya kama nilivyosema miradi mingi, na ninavyosema mingi ni mikubwa pia. Tunaongelea ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati na hospitali, ununuzi wa vifaa vya mashule, uwezeshaji wa teknolojia. Kama kuna teknolojia ambazo sasa hivi zimesambaa Tanzania nzima. Sijui kama watakuwa wanaona nyuma yetu hapo kuna kisima. Hiyo inaitwa rope pump. Ni teknolojia ambayo imetokea hapa SHIPO na ni miaka mingi sana ipo, na sasa hivi imesambaa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Kwa hiyo kuna miradi ambayo tunatekeleza ambayo ni mikubwa ambayo tunashirikiana na serikali. Kwa mfano, tunashirikiana na mamlaka inaitwa RUWASA. Tunafanya kazi Tanzania nzima. Ni miradi ya tunaongelea kuwezesha wale mainjinia, wale wahandisi wa maji. Kwa hiyo impact ya SHIPO ni kubwa kwa muktadha huo. Miradi yake imekuwa ni mikubwa ambayo matokeo yake yanaonekana. Ukienda Ludewa huko kuna shule nyingi tu ambazo zimewezesha na SHIPO. Kuna zahanati nyingi tu ni zimewezesha na SHIPO kuanzia ujenzi mpaka vifaa na kadhalika. Kuna shule za watoto wadogo kindergartens hapa mjini tunazo, lakini tuna miradi ya maji, kulinda vyanzo vya maji, tunawawezesha watu kupata kuchota sehemu za maji, ambapo kwa mfano hapa mjini kuna sehemu kama Joshoni tumelinda chanzo, lakini tumewekea watu sehemu za kuchota maji. Kwa hiyo uchimbaji wa visima, visima vingi, hii rope pump ni teknolojia, lakini watu wanafundishwa pia na uchimbaji wa visima. Kwa hiyo pia imewagusa watu wengi sana ambao wametokea SHIPO, na kama sio wametokea SHIPO, basi mashirika yao ambayo yaliwawezesha yalipita SHIPO, kwa maana kwamba walipata ujuzi SHIPO wakaenda kufundisha watu wengine. Kwa hiyo sasa hizi tukifanya tu Actually tumeshindwa hata kufanya assessment kwa sababu impact yake iko Tanzania nzima. Kwa hiyo inabidi tupite kila mkoa, utaona kuna watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezeshwa na SHIPO. Iwe ni kwenye teknolojia, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye afya, iwe ni kadhalika, maeneo mengi. Kwa hiyo ukongwe wake kwa maana ya umri, miaka ambayo imekuwa ikifanya kazi, lakini kwa maana ya idadi ya miradi ambayo imefanywa na SHIPO ni mingi sana.
Asante sana. Nafurahi sana. Of course, ni taasisi chache sana ambazo unaweza ukaona zimejikita kuhakikisha kwamba jamii ina benefiti. Na ukiangalia ni watu wachache sana ambao na ni mashirika machache sana ambayo yanahangaika kuifanya hii dunia iwe sehemu salama kwa watu waliopo sasa na vizazi vijavyo. So tunafurahia sana kusikia hilo. Lakini tulikuwa tunataka tufahamu, kwa saizi hivi leo nilikuwa natamani tuzungumzie mradi mmoja tu ambao tulishuhudia jana kwa kushirikiana na mbunge wa Njombe pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali, mlikuwa mkienda kuizindua pale. Ni mradi wa maji, na niliangalia the way mlivyokitunza kile chanzo cha maji na mlivyo design, ni vitu ambavyo ni wachache sana ambao wanaweza au mashirika machache sana ambao wanaweza kafikiria kuwekeza katika hilo. Je, unaweza kuelezea ule mradi peke yake kwa ujumla na namna ulivyoimarishwa, ulivyowekezwa na ulikuwaje?
Sawa, sisi SHIPO miradi mingi tunayofanya inaanzia kwa jamii. Kwa hiyo tunafanya miradi kwa ajili ya kuisaidia jamii na approach yetu au namna yetu ya kufanya kazi inaanzia kwa jamii. Kwa hiyo mradi kama wa Posta Kati upo katika kundi la miradi tunaita ni ya kutunza vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuna vyanzo vingi vya maji ambavyo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za binadamu vipo kwenye hatari ya kukauka na vingine vimeshakauka. Kwa hiyo tumeviainisha kwa mfano kwa hapa mjini vyanzo ambavyo ni muhimu kwa maana vinatoa maji, na tunajua hapa mjini Njombe ina vyanzo vingi vya maji lakini watu wengi hawapati maji. Kwa hiyo haya maji yanayotokea kwenye hivi vyanzo yanawanufaisha kwanza wakazi wa Njombe, lakini tunajua pia yanaenda kwenye mito ambayo inaenda kujaza kwenye mito ambayo Tanzania nzima tunaitegemea. Kwa mfano mto Rufiji ambao tunautegemea kwa kuzalisha umeme na shughuli zingine kwa maeneo yote ambayo imepita. Kwa huku ndo vyanzo vyenyewe. Kwa hivi vyanzo sasa tukaona vina matokeo chanya kama vikitunzwa. Kwa tukaanza hatujaanza pale cha jana, tulianza sehemu inaitwa Joshoni. Kwa lengo ilikuwa ni kwa sababu kabla ya sisi kufanya huu mradi unakuta watu wanahitaji maji, kwa hiyo wanaenda mpaka kwenye chanzo chenyewe. Kwa sababu ya ni wengi wanachukua maji, maji yanaanza kupotea. Kwa hiyo wanaanza kuchimba. Wanachimba kiasi ambacho maji juu yanakuwa ule tuseme ubichi unapotea. Kwa hiyo inakuwa ni mpaka mtu achimbe ndo apate maji, wakati ni chanzo. Na sisi baada ya kufanya tafiti yetu tukagundua kikitunzwa unakuta vyanzo kama hivi vinatoa maji mengi sana. Kwa hiyo tulichofanya ni kwamba tukabuni kwamba tuwe tukilinde kwa kukiwekea uzio, kwa maana kwamba mtu asiwe na uwezo wa kuingia pale kwenye kile chanzo. Lakini sasa ukifanya hivyo bado mtu anahitaji maji. Kwa hivyo vile anaweza karuka ukuta au akaubomoa kabisa ili aendelee kupata maji, kwa sababu shida yake ni maji. Anafika mpaka pale kwa sababu ndo yalipo, lakini anasahau kwamba kufanya vile anazidi kukiua chanzo. Kwa hiyo sasa unakuta wananchi ambao wapo karibu na haya maeneo na viongozi wao, tunashukuru wao ndo huwa wanakuja wanasema wanahitaji kutatuliwa changamoto ya maji. Kwa hiyo tulianza Joshoni, kile cha jana pia wananchi wa Posta Kati na Sido wana shida ya maji pale kabisa. Mpaka sasa hivi mabomba yamepita lakini watu hawapati maji pale. Lakini wana vyanzo vingi tu karibu, na kile cha pale kinaitwa kwa Ulaya ni mojawapo. Kwa wakaja kwamba nao wako tayari kushirikiana na sisi. Kwa sababu wao wananchi kama wako tayari kushirikiana na sisi, basi na sisi tunafanya jitihada za kutafuta wadau wa maendeleo kwa maana ya wafadhili. Na tunapopata wafadhili basi tunaenda kutekeleza. Na pale tukapata mfadhili, shirika inaitwa UWARA, tukaanza kutekeleza nadhani mwezi uliopita. Kwa hiyo tunatekeleza kwa mfumo huo, tunaweka fence, lakini sasa ili watu wasirudi kuchota pale, tunaweka sehemu za watu kuchotea nje ya ukuta, au tuseme upande wa nje wa ukuta ambao tunauweka. Kwa hiyo ili pia ulinzi uwepo, tunawashirikisha kama hivyo, wao ndo wamekuja kutuambia wanahitaji, basi tunajua pia kukilinda watakilinda, kwa sababu sisi tukishatekeleza na kama ulivyoona jana tumekabidhi, basi tunaondoka tunaenda sehemu nyingine, tunakuwa hatuhusiki na chochote baada ya pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawakabidhi wananchi na serikali yao na mamlaka, kwa mfano NJUWASA na kadhalika. Kwa hiyo tunajenga kwenye chanzo, tunatengeneza kitu kinaitwa intake, maana sehemu ya kuchukulia maji, alafu tuna ile intake inategemea na uwezo wake.
Ndio.
Kwa kama inaweza ikajaza matenki kadhaa tunajenga. Kwa mfano pale Joshoni Posta Kati tumejenga matenki moja jipya, moja tumelikarabati. Kwa pale nje kuna matenki mawili, lakini kuna tenki moja liko mbele. Kwa kile chanzo kinajaza matenki matatu.
Ndio. Ndio.
Kwa ya zaidi ya lita 10,000. Kwa hiyo tunajenga pale kwenye intake, inachukua maji, alafu tunaitoa kwenye huku kwenye matenki. Kwa maana yake hakuna mtu ataingia tena ndani kwenye chanzo. Kwa hiyo chanzo kinabaki salama Na baada hapo upandaji wa miti ile ambayo inaleta maji inafanyika, kwa kile chanzo kinakuwa kinatoa maji mengi, na kwa kufanya hivyo tumekilinda na tumekihuisha pia. Maana kilikuwa kinaelekea kufa, lakini kinarudi kwenye uhai wake, kinatoa maji mengi, watu wanaendelea kupata maji na tunakuwa tumeua ndege wawili kwa jiwe moja. Tumewapa watu maji, lakini wakati huo tumelinda chanzo. Lakini sisi lengo letu kubwa lilikuwa ni kulinda chanzo. Ila ili pia uendelevu wa mradi uwepo, lazima uhusishe na wanajamii. Na wanajamii shida yao ni kupata maji. Na kwa sababu pia wamehusika, kwa mfano pale wamehusika kwa nguvu, walikuwa wanasogeza mawe, wanashusha vitu kutoka kwenye gari vinavyonunuliwa kutoka kiwandani, wanashiriki kuchimba mitaro. Kwa hiyo ule mradi ni wa kwao. Kwa hiyo hata ukienda sasa hivi Posta pale ukisema uguse ule mradi, wananchi wanakuwa wakali kweli kweli, kwa sababu wamehusika 100% kwenye kufanya shughuli zile zinazohitaji nguvu, lakini wamechangisha pia pesa kwa ajili ya kuwalipa mafundi. Pale sisi tuna mafundi ambao tumewaajiri kama SHIPO, lakini kuna mafundi ambao wametokea katika ile jamii. Lakini kwa mfano chakula pia cha wale mafundi kilikuwa kinapikwa na wanajamii pale pale. Kwa kila kitu kilikuwa cha kijamii, isipokuwa vile ambavyo ilikuwa lazima vitoke kwetu au vitoke kiwandani. Kwa mfumo huo tumetengeneza umiliki wa wananchi kwenye kile chanzo. Kwa tuna uhakika kitaendelea kutunzwa hata baada ya sisi kuondoka. Isipokuwa labda kwa mambo ya kitaalamu, wale ambao labda wanahitaji ushauri wa kitaalamu, then sisi tunaweza kurudi kwa ajili ya kuwasaidia ushauri, lakini sio kuwapangia jinsi ya kukitumia.
Nahisi maelezo yamejitosheleza, lakini kitu cha muhimu sana ambacho nilichojifunza katika interview zangu zote nilizofanya na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali, ambacho ni cha pekee ni ku make ile sense of ownership kwa community, yani kuwafanya jamii wawe wamiliki wa mradi.
Sasa. Ndio. Sawa sawa.
Ile pale inasaidia sana hata utunzaji. Ingekuwa SHIPO imeenda tu pale imejenga bila kushirikisha wananchi, watu wangeweza kusema kwamba bwana huu ni nanilio, ni mradi wa SHIPO huu.
Kabisa.
No one is care. Mtu anaweza kaona anavunja bomba na nini.
Kabisa.
Lakini ikitokea nahisi kama mtu yote anatokea anataka haribu ule mradi, nadhani wao watakuwa ni walinzi namba moja na wana feel ile sense ya ownership. Na hicho ni kitu cha unique sana na cha upekee kutoka SHIPO.
Sasa.
Lakini maybe kwa tunavyokaribia kumalizia malizia ni vitu viwili tu. Najua tutapata nafasi ya kupitia mradi mmoja baada ya mwingine ambao umeimplementiwa na shirika la SHIPO.
Sasa.
Lakini kwa saizi nataka nifahamu tu kuna miradi miwili tu nataka nifahamu. Nahisi naweza nikasema ni miwili lakini ni mmoja huo una vipengele. Mradi wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia kuna kitu kimoja niwahi ona kwenye maonyesho yenu, mmeonyesha bajaji ya umeme. Na niliposoma nyuma ile bajaji imeandikwa tupo katika nini? Majaribio. So nilikuwa natamani nifahamu hivyo vitu viwili kwa undani.
Sawa, kama nilivyosema sasa hivi kuna janga kubwa ambalo dunia nzima inakabiliana nayo, mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi yanamgusa kila mtu. Haijalishi wewe unafanya kazi gani, unaishi wapi, dunia nzima unagusa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa sisi tukaona tufanye mradi wa mfano. Huu ni mradi wa mfano kwa maana tunajaribu vitu vingi. Kwa hiyo mradi unaitwa Multi-Stakeholder Partnership for Climate Change. Kwa tuliupa jina la kwa maana ya umoja, maana yake huu mradi unahusisha wadau wengi. Multi-stakeholder maana yake ni wadau wengi. Na wadau kuanzia serikali, mashirika binafsi na serikali, biashara, watu binafsi, watumishi na kadhalika, mtu yeyote yule, hadi yani unaongelea mafundi, watu wengi sana, hadi waandishi wa habari humo ndani wamo. Kwa hiyo tumekusanya wadau wengi waliopo Njombe, na SHIPO sasa ndio kiunganishi ambacho kinawaleta wadau wote kwa pamoja. Kwa tumeanza 2022 mradi. Lengo lake ni kuiandaa jamii ya Njombe iweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kukabiliana tunasema kuna adaptation na mitigation. Kwa kuadapt ni kuna madhara ambayo yameshatokea, tunaishi nayo vipi? Kumitigate maana yake kupunguza madhara yale ambayo yangeweza kutokea, tunafanyaje ili yasitokee? Kwa hiyo sasa katika kuadapt kuna vitu ambavyo kwa mfano tuseme kuna magonjwa yameshatokea, tunakabiliana nao vipi ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna wadudu ambao wanatokea ambao wamesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, tunakabiliana nao vipi? Maana tayari wapo, tunafanyaje? Alafu kuna vitu ambavyo havijatokea bado. Kwa mfano umetaja bajaji. Bajaji ni sehemu ya huu mradi. Kwa hiyo huu mradi nimesema tunajaribu teknolojia nyingi ambazo zitasaidia watu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo bajaji ni mojawapo kwa maana ya kwenye vyombo vya usafiri. Tunajua vyombo vya usafiri vinatumia mafuta, mafuta ambayo yanatoa moshi, moshi ambayo una madhara kwenye ile tabaka lile la ozone. Kwa hiyo tunaleta mbadala wake. Ukimwambia mtu asitumie mafuta, lazima umpe mbadala, kwa sababu usipompa mbadala atafanyaje? Anahitaji kusafiri na vyombo vilivyopo vinatumia mafuta. Kwa kama usipompa mbadala unakuwa hujafanya chochote. Hata ukimpa elimu kwamba mafuta yana madhara, lakini kama hakuna mbadala haisaidii chochote. Kwa hiyo tukaamua tunapomwambia mtu acha hichi, basi tunaleta mbadala wake. Na mbadala kwenye usafiri ni maanake usafiri unaotumia umeme, kwa sababu ni uko safi, hautoi uchafu wowote. Kwa sasa hii bajaji ya umeme kwanza imetengenezwa hapa Tanzania, Kwa hiyo tuliamua sisi kuwa tuijaribu hapa Njombe, tuone kwa mazingira ya Njombe. Kama unajua Njombe ina milima na kama hivyo sola sio sana kwa sababu ya muda mwingi baridi na nini. Kwa tuone je, itaweza kumudu hapa Njombe. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya majaribio ambayo tunayo katika mabadiliko ya tabia nchi. Na sola sio peke yake, tuna teknolojia zingine. Tuna kama hivyo tuna nimesema sola au bajaji, lakini tuna sola pia. Hapa tunatumia sola ya umeme, ni mini grid, ni kamfumo kadogo ka umeme ambako sasa hapa SHIPO kwa asilimia tuseme 95 muda mwingi tunatumia sola. Labda ikitokea ina changamoto, kwa mfano labda hali ya hewa imekuwa mbaya sana, hapo ndo tunatumia umeme wa TANESCO, lakini vinginevyo tunatumia umeme wa sola. Mpaka tunavyoongea tunatumia umeme wa sola. Lakini tuna mashine za kuchakata mabaki ya vyakula kwenda kwenye chakula cha mifugo. Tuna bustani kule inaitwa bustani rejeshi, maana yake ni bustani ambayo hakuna kinachotoka kama takataka. Kila kitu kinatumika kwenye ile bustani. Tuna mifugo, tuna wanyama na samaki na mimea tofauti tofauti, lakini mzunguko wake unahakikisha hakuna kinachotupwa kama takataka. Lengo ni kwamba takataka zinasababisha madhara katika mazingira na zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Tuna sasa tuna majaribio ya mwisho ya kutengeneza nyama inayotokana na mimea. Tunaita plant based meat. Kwa hiyo tuna ya soya kwa mfano, lakini na nyama zingine. Tunataka tuone je, zinaweza kutumika hapa Njombe na watu wakaziiga. Lengo letu tukijaribu tuona kitu kinafanikiwa, basi tukipeleke kwa watu, ikiwezekana waanze taratibu. Tunajua haiwezi kutokea mara moja. Taratibu watu waanze kuachana na vile vitu ambavyo vinaleta madhara kwenye jamii, waanze kufanya vitu ambavyo vinaleta manufaa kwenye jamii. Na ndio maana tunahusisha wadau wengi mpaka serikali, kwa sababu tunajua hizi juhudi tukifanya sisi SHIPO peke yetu matokeo ni ngumu kuyaona, lakini tukishirikiana ni rahisi kuona matokeo. Kwa hiyo watu wanavyokuja hapa wanaiona bajaji, na kama hivyo kwenye maonyesho tunaenda tunaonyesha, na watu wengi wameshaanza kupata mwamko wa kubadili kutoka kwenye bajaji ya mafuta kwenda kwenye bajaji ya umeme. Hakuna ajuaye, pengine kesho tutaleta magari ya umeme. Kwa lengo tutafurahi endapo watu wakihamia kwenye teknolojia ambazo hazina madhara kwenye jamii. Na tunajua serikali pia imeleta, ipo kwenye mchakato wa kuhamasisha wananchi kwenda kwenye nishati safi tunaita. Kwa hiyo nishati safi ndio kama hii sasa. Usitumie mafuta, tumia umeme. Usitumie kuni, tumia gesi. Kwa sababu tunajua kadri tunavyoendelea kuleta madhara kwenye jamii, dunia yetu tunayo hii moja. Kwa hiyo tukishaiharibu hii hatuna kwa kwenda kwingine, ni hapa hapa. Kwa hiyo hizo juhudi zinaanza na mimi na wewe. Hivyo hivyo taratibu. Tukianza sisi tukifanya na wengine wakafanya na wengine wakafanya, baada ya muda mfupi tutaanza kuona matokeo.
Asante sana. Nadhani umeelezea vitu ambavyo vinajitosheleza, havihitaji nyongeza. Semage tu labda ni kupata vile vitu ambavyo unique ambavyo na nikiangalia SHIPO kwa maelezo mafupi niliyoyapata, ni shirika ambalo of course naweza nikasema ni shirika ambalo halijafikiria kabisa kutengeneza faida, bali ni kuinufaisha jamii kwa 100% na kuifanya hii dunia iwe sehemu salama kwa kila mtu na vizazi vijavyo kama tulivyozungumza mwanzo.
Sasa
Lakini pia kuna kitu kimoja kwenye bustani ulichokizungumzia niliwahi kukiona, ni cha kipekee sana. Mara mwisho nilikiona nchini Uganda, lakini nikaja nikakiona hapa SHIPO. Nadhani tutakuja kufanyia kipindi chake kwa undani zaidi, lakini sasa nataka uelezee kwa ufupi sana. Niliona mnafuga inzi kwa ajili ya kuzalisha chakula cha mifugo. Nilikuwa nataka nifahamu na hiyo kidogo tu, afu then tutakuja kufuatilia mradi huo kwa undani.
Sawa. Kwa hiyo kama tunasema mradi wa mabadiliko ya tabia nchi tunajaribu vitu vingi. Kwa hiyo kitu kimoja tunachojaribu ndio hicho unasema inzi, wanaitwa nzi chuma au kwa Kiingereza wanaitwa black soldier flies. Kwa hiyo ni nzi fulani weusi ambao sio hawana madhara, ni weusi warefu kidogo. Kwa wale ni nzi ambao wao wakitaga mayai, yale mayai kwa Kiingereza tunaita ikiwa katika stage ya larva, ni hatua ya ukuaji. Unajua nzi wana hatua za ukuaji. Kwa hiyo wakishataga mayai, yale mayai yanapopita hatua za ukuaji, kuna hatua ambayo wanakula sana wale larva, wale kwa Kiswahili wanaitwa mabuu. Wale mabuu wanakula sana. Kwa wale mabuu katika stage ya kula sana, ukichukua na takataka ambazo ukizitupa kwenye mazingira zinatengeneza kitu kinaitwa methane. Ni kemikali ambayo ina madhara mengi kwenye jamii kuliko hata carbon. Kwa sasa ili usitupe, kwa mfano ukaenda kwenye dampo ukatupa, ukichukua zile takataka ukawaweka wale mabuu kwenye takataka, kwa sababu wao wanakula. Kwa hiyo wanavyokula wanachakata zile takataka katika namna ambayo mwishoni unapata mbolea, lakini unapata hawa mabuu wakiwa na afya. Kwa hizi bidhaa mbili, mbolea unaweza kuitumia shambani, wakati wao mabuu unaweza kutumia kama chakula. Actually hadi binadamu unaweza kula japo Watanzania hatujazoea, lakini yanaliwa yale mabuu, lakini ni chakula kizuri sana kwa wanyama wa aina zote, ambacho kinasaidia badala ya kununua vyakula vya protini kwenye maduka, ukiwalisha tu mabuu Wanapata virutubisho vingi sana. Kwa maanake matokeo tunayopata kutoka kufuga nzi wale nzi chuma ni mayai yale ambayo yanaenda kwenye hatua ya mabuu au lava, na yale mabuu wanachakata takataka, ambazo takataka tunapata mbolea, tunapata na mabuu yenyewe yakiwa yana afya ambayo tunaweza kutumia kama chakula yakikaushwa, lakini pia hatuyatumii yote. Kwa hiyo mengine tunayaacha yanaendelea kukua, yanageuka kuwa nzi, kwa hiyo inakuwa ni endelevu. Kwa hiyo yale ambayo tunayaacha ni kwa ajili kama mbegu, inageuka kuwa nzi. Baada ya kuwa nzi hivyo wanataga mayai, na nzi mmoja unakuta anataga mayai zaidi ya mia ngapi, si 300 kama sijasahau. Hiyo sina kumbukumbu vizuri ya nzi moja, lakini wanataga mayai mengi sana kwa nzi mmoja. Kwa hiyo wana namna yao ya ufugaji, kuna vitu lazima uweke ili watage hayo mayai. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu hapa, kwa sababu huku kwenye ukanda wa baridi haikuwahi kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona itafanikiwa na tunaenda vizuri. Kuna changamoto za hapa na pale kwa sababu ya hali ya hewa, kwa mfano kwenye baridi, lakini tunajaribu kutafuta sasa tunafanyaje ili watu waendelee kufuga, ili watu waache kununua vyakula vya kiwandani watumie hao mabuu. Wakati huo wanakuwa kama hivyo wanaua ndege wengi kwa jiwe moja, wanachakata takataka ambazo zingeweza kutupwa zikaleta madhara kwenye jamii, lakini wanapata mboji, mbolea safi kabisa ambayo imechakatwa kwa kiwango cha juu, lakini mwisho wa siku wanapata mabuu ambao ni wazuri kwa afya ya binadamu, lakini kwa mifugo pia. Kwa badala ya kuwalisha mifugo vyakula vya yenye kemikali, unawalisha tu mabuu. Kwa hiyo ni kitu moja hapo, na watu wanakaribishwa hapa. SHIPO ni kama ni kipo wazi kwa mtu yote kuja kujifunza. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa SHIPO. Kwa mtu yote anakaribishwa muda wote, anaweza kaona hao mabuu, akaona bajaji, akaona sola, akaona mashine, akaona teknolojia za pampu hizi, akaona vitu vingi tu viko hapa SHIPO ambavyo vina manufaa kwa watu, ambao watu wanaweza, ni rahisi watu kuiga na kufanya vikawanufaisha wao. Kwa sababu kama ulivyosema, sisi haturuhusiwi kufanya biashara. Hiyo ni sheria ya Tanzania. Hili ni shirika lisilo la faida. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kwa kila tunachokifanya mlengo wake ni kuleta matokeo kwenye jamii, lakini sio kunufaisha sisi watu tunaofanya kazi hapa au waanzilishi na kadhalika. Hapana.
Asante sana, nahisi amejitosheleza, ila nahisi kwa wakati mwingine tutakuja kuanza mradi mmoja na mwingine na kufika site kabisa ili watu waweze kuona, na iwe ni moja ya kufanya kama evaluation ya impact zilizoko katika SHIPO, zilizofanywa na shirika la SHIPO, ili jamii iweze kujionea haya yote tuliweza kuzungumza.
Sasa. Sasa. Sasa.
Labda kwa kipengele cha mwisho kabisa ambacho nilichokuwa napenda tukizungumzie, EM Online TV, kwa kirefu cha EM Online TV ni elimu na maisha. Ni online TV iliyokuja kwa lengo la kuangalia namna gani tunaweza tukaitumia hii elimu tunayoipata darasani kwenye uhalisia wa maisha ya sasa. Na focus yetu tumefocus katika vijana, kuangalia vijana namna gani wanaweza kutumia fursa zinazotuzunguka kujitengenezea ajira binafsi na kwa ajili ya watu wengine. Naamini ni wewe ni moja ya kijana. Licha ya kuwa na kufanya kazi hii nzuri sana ya kusaidia jamii, naamini pia unahitaji mahitaji yako ili mambo mengine yaweze kwenda. Ukipewa nafasi ya kumshauri kijana ambaye amehitimu chuo chochote kile au ameshindwa kumaliza shule, kuendelea na shule, kutumia fursa zinazozunguka katika jamii kujitengenezea ajira, ukipewa nafasi hiyo ya kumshauri kijana huyo ambaye yuko mtaani, ambaye hana idea, hana wazo lolote, unaweza ukamshauri nini?
Kwanza niseme naamini hakuna kijana ambaye hana idea wala wazo. Vijana wana mawazo na wana maono, isipokuwa mazingira yanayotuzunguka wakati mwingine yanatukatisha tamaa. Kwa ninachoweza kumshauri kijana ni kwamba kuna kitu ambacho nadhani watu washakisikia mara nyingi, lakini labda wanakipuuzia. Ni ile tunaita fanya unachoweza kwa kutumia ulichonacho kwa wakati huo. Yaani usipoteze muda mwingi kuota tu, unaota kwamba kama niki. Yaani unajuaga sisi unasubiri upate mtaji, unasubiri upate uajiriwe, unasubiri. Hiyo kusubiri hiyo, ningemshauri kijana tuiache. Ningeweza kuelezea mimi nimefikaje hapa, lakini mara nyingine ili upate hicho unachokitaka, ili uajiriwe, inabidi mtu akuone kwamba una uwezo. Kwa anza kuonyesha uwezo kwa ulichonacho, una nini? Hata Mungu mwenyewe, Yesu tuseme, alivyokuwa na Mungu nadhani alikuwa anamtuma Musa, alimuuliza una nini? Anambia mkononi na fimbo. Kwa hiyo akaitumia ile fimbo alionayo. Kwa hata wewe kijana au kijana mwenzangu ambaye hapa anasikiliza, ni kujijibu hilo swali kwamba una nini? Unafahamu nini? Unawezaje ukakitumia kutatua changamoto kwenye jamii? Na tuache ile ya kutaka matokeo haraka haraka. Yaani fanya kitu leo sio kwa ajili ya kupata matokeo siku hiyo hiyo. Inawezekana ukapata safi, lakini pia usilenge kupata hapo hapo. Kwa mfano, vijana wengi hawataki kujitolea kwa sababu tu anataka lazima apate pesa. Sasa unakuta fursa za kupata pesa ni chache. Wengi saa hizi kama hivyo wamemaliza vyuo, wengine hawajamaliza kabisa. Unatafuta ajira ambayo mko watu 100,000 mnaitafuta ajira hiyo hiyo moja.
Lakini kama ungeenda wewe kabla ukajitolea kwa ujuzi wako, ukawaonyesha ujuzi, huenda hata wasingetangaza ile nafasi kwa sababu ameshapata mtu ambaye anaonyesha uwezo wake. Sasa hiyo ni kwa watu ambao wanataka kuajiriwa. Watu ambao hawataki kuajiriwa au hawana uwezekano wa kuajiriwa, basi tumia ujuzi ulionao. Lazima unajua kitu fulani. Hebu kionyeshe kwa jamii. Kuna mtu anahitaji ujuzi ulionao kwa ajili ya kutatua changamoto yake. Na watu wanasema pesa ni zawadi ambayo mtu anakupa baada ya kumtatulia changamoto. Kwa hiyo angalia nani na mtu ana changamoto ambayo wewe unaweza ukaitatua. Nenda akamwambie kwamba unaweza ukaitatua changamoto yake. Tuache ile ya kutaka malipo kwanza. Fikiria mimi nakufuata nakwambia, yani nimeshafanya utafiti wangu, nimegundua wewe online TV, EM Online TV unahitaji tuseme unahitaji mtu wa kushika kamera. Nakwambia mimi hapa naomba niwe nasaidia kushika kamera. Kwa sasa si lazima mnilipe, lakini mkipendezwa na kazi yangu basi mtanilipa. Ni wachache sana watakukatalia ukienda kwa approach hiyo, ukienda kwa style hiyo. Lakini ukienda ukisema nataka kazi mshahara 300,000, watu watasema haya una ujuzi gani? Hapo wataanza kwenda kwenye vigezo kwamba una vigezo vyote, utakuta haukidhi vigezo, ndio ile unakuta unazunguka tu kwenye maofisi unaomba kazi unakosa. Lakini ukienda kwa kuofa, ukaenda kwa kuambia kwamba unaweza kuwasaidia, yani nenda kwa approach ya wewe kusaidia wao, sio wao wakusaidie wewe. Kwa wewe unaweza ukawasaidia nini wao? Malipo mtaendelea baadaye ukishaonyesha uwezo wako. Huo ndio ushauri ambao, pamoja na ushauri mwingine ambao watu wengine wanatoa, lakini mimi nadhani tujikite kwenye kufanya unachoweza kulinganisha na uwezo wako ulionao. Kwa kama una uwezo wa kuchora, basi tumia uwezo wa kuchora kumchorea mtu ambaye anahitaji huduma ya kuchora. Kwa lazima ujue pia mteja wako ni nani, ambaye ujuzi wako unahitajika ni kina nani. Nenda kwa wao wanaohitaji huduma yako. Kama wewe ni mtangazaji, basi kuna online TV nyingi tu. Nenda kwao alafu waambie kwamba unataka kufanya bila kudai malipo kwanza. Onyesha kwanza uwezo, malipo yatafuata tu. Yaani ukionyesha uwezo wakaona wewe unaweza, malipo yatafuata tu. Lakini kama hauna uwezo wa kitu chochote, itakuwa changamoto kidogo, lakini ujuzi wa vitu mbalimbali unafundishwa pia. Kwa kama tuseme Mungu hajakujalia, hujazaliwa na kipaji chochote, hujazaliwa na uwezo wote, kuna shule za ufundi, lakini pia kuna wazazi wetu wanaweza wakakufundisha ujuzi fulani, lakini kuna kilimo pia ambacho hakihitaji ujuzi sana, kwa sababu pia kinahitaji zaidi nguvu. Ujuzi unaweza kuupata kwa watu wengine. Kwa vya kufanya viko vingi. Kwa mtu ambaye ana changamoto, sitatarajia atachagua nini cha kufanya. Mtu anayechagua maana tayari una fursa nyingi. Unaweza kuchagua kwamba mimi kilimo siwezi kufanya, mimi utangazaji siwezi kufanya. Lakini kama huna cha kufanya, basi jaribu kuchukua fursa yoyote inayojitokeza. Na fursa ni nyingi sana kwenye jamii kuzunguka. Actually changamoto yoyote iliyopo katika jamii ni fursa. Kwa hiyo kama hivyo takataka unaweza kuzigeuza kuwa mboji, unaweza kuzigeuza kuwa mabuu, ukayauza kwa hela nyingi tu. Kwenye masupermarket hizi mabuu zinauzwa kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo hadi takataka yenyewe ni fursa. Chupa za maji ambazo zinazagaa mitaani ni fursa hizo. Unaweza kuzichakata hizo plastiki, kuna mahali zinahitajika. Hata hapa SHIPO pia tulikuwa tunazinunua. Lakini unakuta watu kwa sababu ya wana fursa zingine wanasema mimi siwezi kufanya biashara ya chupa. Kwa kama mtu anachagua manake tayari ana fursa, huyo hahitaji msaada sana. Lakini kama mtu hana fursa, basi changamoto yoyote ukiitatua tayari ni fursa hiyo. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwa vijana wenzangu.
Asante sana. Nadhani kwa mtu aliyesikiliza na mtu ambaye ana hamu kweli ya kufanya kitu fulani, nadhani ameshiba. Kuna vitu kama vitatu vinne ambavyo nimevipata, nitavielezea. Lakini kwenye kipengele chetu cha mwisho, EM Online TV ni jitihada zetu sisi wenyewe vijana. Hatuna mfuko wote ule wa uwezeshaji. Kwa hiyo huaga tukifanya vipindi kama hivi, kwa chochote kile ulichoguswa tunaomba uweze kutuchangia. Na uzuri wake tuna system maalum ambao unalipia kwenye akaunti ya benki na pesa inaenda moja kwa moja kwenye akaunti ya benki, au kama unalipa kwa njia ya simu basi utalipa kwa njia ya simu, sababu hii EM Online TV ni mradi ulioko chini ya kikundi cha Young Dealer. Kwa hiyo tuna akaunti kabisa ya benki yenye jina la Young Dealer, kwa utavoweka kiasi hicho. Na licha ya hivyo karibuni tutakuja na mfumo wa website ambao itakuwa inaelezea details zote kuhusiana na Young Dealer, EM Online TV na miradi yote. Na pia tutakuwa na database ya watu walioweza kuchangia mradi huu wa EM Online TV. Kwa hiyo utavochangia na pia itakuja kuonesha kwenye database. Kwa hiyo tulikuwa tunakaribisha katika hapa kipindi cha mwisho, kwa lugha ya kijana anasema dondosha wino, harakati zisonge.
Ndio.
Ndio.
Sasa mimi naomba nielezee.
Ndio.
Mimi sitatoa pesa.
Ndio.
Mimi sitatoa pesa. Mimi na ujuzi wa kutengeneza tovuti au tunaita website.
Ndio.
Kwa hiyo umetaja kwamba mtahitaji website.
Ndio.
Kwa mimi mchango wangu nitauthaminisha hapa, nitaandika lakini sitatoa pesa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa nitaandika SHIPO na nitaandika 150,000.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo ni sehemu ya gharama ya website.
Ndio.
Kwa hiyo nitawatengenezea website, mtaongezea kiwango kidogo kwenye hii.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii 150,000 inakuwa ni mchango wangu. Kwa hiyo nyinyi mtaongezea kiwango kinachosalia ambacho tutaongea mimi na nyinyi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani hiyo itakuwa ni support yangu kwa EM Online TV.
Ese, shukrani sana. Tulikuwa tunapiga hesabu na tunahangaika namna gani tunaweza sababu tulipata wataalamu wengi. Wengine walituambia kwamba of course website inahitaji tuwe na 600,000, alafu tuwe na mtu wa kuhosti na vitu vingine, ilikuwa gharama nyingi sana. Lakini sasa tumeshapata kiasi cha taslim 150,000 kama mchango wa Bwana, na sio mchango tu, na pia ndio atakayekuja tusaidia kudesignia website yetu. Ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kuyapata. Labda kitu cha mwisho ambacho naweza kupenda kumalizia, kuna vitu ambavyo nimejifunza ambavyo alivyokuwa natoa ushauri kwa vijana. Kitu cha kwanza, nilivyokuwa nchini Uganda nilifundishwa na bwana mmoja vitu vitatu. Kitu cha kwanza, begin with ending mind but start with what you have. Anza na ule mtizamo wako wa mwisho, lakini siku zote anza na kile ulicho nacho. Ndio kitu alichotushauri hapa bwana. Kitu kingine alichotushauri nishaipata pia nikiwa huko nchini Uganda ni kwamba always ask for money you can get advice, or ask for advice you can get money. Omba ushauri upewe pesa, au omba pesa upewe ushauri. Na hicho ni kitu ambacho kilichojifunza kwenye masuala mazima ya kujitolea na kuonesha uwezo wako na vitu vingine vingine vingi. Lakini kitu cha mwisho ambacho nimekiona, I think ni patient, ni kwamba sio kwamba unaanza leo afu then kesho utarajia matokeo na kila kitu kikamilike. Actually namna kama hiyo haiwezi. Ndio maana hata gorofa yenyewe inahitaji msingi mrefu sana ulioenda chini ili juu iweze kuimarika. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa Ibrahim Gambaseni. Ni mmoja,
Ni mratibu wa miradi.
Ni mratibu wa miradi kutoka SHIPO. Natamani siku moja tupate historia yake kwa undani, ilikuwaje mpaka akafikia kupata cheo hicho na elimu yake. Mimi nahisi kama atakuwa labda ni professor au ana masters, lakini najua siku moja tutapata interview then tutajua. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Asante.